Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumaliza halaka ya 10 katika kipindi chetu cha kusoma kitabu hiki cha At-Tuhfatu Saniya bi Sharh al-Muqaddima al-Ajurumiyya, tukiwa tumemaliza babu al-i'rab, tukaelezewa ya kuwa al-i'rabu huwa taghyiru awakhir al-kalimi liikhtilafi al-awamil ad-dakhilati alayha lafdhan au taqdira, na tukawa tumepata khulasa ya kila kitu kinafungamana na irabu. Sidhani kama ukipitia darsa kama hiyo na ukajaribu kukariri na kushika zile kawaida ambazo kwamba ziko ndani, kuwa utapata kilima kitakushinda kuribu. Yani kwa maana ya kuwa ukishakwambiwa hii ni mubtada, wewe wajua mubtadaun marfu'un, sidhani kama utashindwa kuendelea kuribu. Mtu ashakwambia hii ni mubtadaun marfu'un, baada hapo kwamba wewe umalize, sidhani kama utashindwa kumaliza kusema ni marfu'un bidhamma adh-dhahira au ni muqaddara lithiqal ama litaadhur ama liharakati almunasaba. Lau utazifuata zile kanuni na zile kaida vile zilivyoelezwa, basi itakuwa ni wepesi sana katika kufahamu namna ya kuribu. Na kinachofanya mtu kumpa mtu tatawurat, maendeleo na mabadiliko tofauti, ni tadrib na tatbiq. Yani manake mtu akariri ile mifano, kama mfano tulivyozoeshwa na shekhe letu Fadilatul Ustadh Al-Murabbi Sheikhi Al-Ustadh Fadhil asema usitegemee mfano wa kitabuni hata siku moja. Katika kitabu chochote ambacho kwamba wasoma ni fani, ule mfano wa kitabuni wewe usiuzingatie kabisa. Wewe ukitaka kufanya mazoezi na tamrini, nenda katafute mfano nje, ufanyie, utabikishe ile kaida uliyosoma. Wewe umeambiwa pana at-ta'adhuri, wewe usishike ile alfata uliotajwa pale kwenye kitabu tu, la. Wewe nenda kaangalia kwenye mswahafu, hebu nitafute ta'adhur, at-ta'adhur hapa kwenye mswahafu, hebu kwa nini sitafuti athiqal hapa kwenye mswahafu, kwa nini sitafuti harakatul munasaba kwenye mswahafu, niangalie nitaipata sehemu gani. Hapo ndo utakuwa watabikisha ile kaida na itakupa mazoezi mazuri. Kwa hivyo leo musannif baada ya kuzungumzia al-i'rab na kaida katika nahau, ma yuqabilu al-i'rab ni al-bina, yaani kitu kinachoelekeana na i'rabu ni bina. Yani manake ukisema mfano mu'rab, kilioko upande wa pili ni mabni. Na tukishafahamu kuwa al-mu'rabu ni jina ambalo kwamba labadilika haraka. Mu'rab ni jina ambalo labadilika haraka. Mfahamiana? Ikatoka kwenye dhumma, manake nasbi, fataha, dhumma au raf'i ama nasbi, jari, nini. Tuseme kinachobadilika haraka, kama mfano Muhammadun ni mu'rab. Tumefahamiana? Na pia huja kwenye fi'li ikawa ni mu'rab kama fi'lu mudhari wakati haijapambana na nunu tawkidi thaqila au khafifa au na nunu niswa, ukaona fi'lu mudhari ile imebadilika haraka. Mfano ukasema yaqumu, ukaona imeingia dhumma. Ukasema lan yaquma, ukaona imeingia fataha. Sasa zile irabu kubadilika katika kilima kile hicho mu'rab, ambapo kwamba kisha tutaeleza asli ya fi'li takana iwe vipi, asli ya jina liwe vipi, asli haya ni mambo mengine. Kwa ufupi tu, kinachobadilika haraka kikaenda huku na huku na huku na huku ni mu'rab. Kinaolazimu hali moja ni mabni. Kinaolazimu hali moja ni mabni. Mfano wakuta kilima kama kam, Kina sakna. Hii kam kila sehemu ni kam tu, kam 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 kam. Kama aina ina fataha ni aina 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 aina, haibadiliki ile haraka yake kule mwisho, ile huitwa mabni. Sasa mwenye kitabu asema wa yuqabilu al-i'rab al-bina'u. Tukisema al-i'rab nyuma, si tumesoma hapa, tukumbushane nyuma kidogo. Al-i'rab hadara Muhammadun, Muhammadan, raitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Kisha kaleta mfano wa fili yusafiru, yusafira, yusafir, kuonesha vile inabadilika ile haraka ya i'rab, kwamba ni mu'rab. Sasa akasema wa yuqabilu al-i'rab al-bina'u, kinachoelekeana na i'rab ni bina. Kwa hivyo kama tumesema al-i'rab ni kitu ambacho kwamba chabadilika zile haraka, ina maana kinyume chake kitu ambacho kwamba hakibadiliki haraka ina maana ni albina, yani maana yake ni mabniyu. Akasema wayattadhihu kullu wahidin minhuma tamama al-ittidah bisababi bayani al-akhir. Akasema na hubainika, hukaa wazi kila mmoja kutokana na hizo tamama al-ittidahi, yani ukamilifu wa kukaa wazi, bisababi bayani al-akhir, kwa sababu bayani al-akhari, bisababi bayani al-akhari, kwa sababu ya kubainisha ule mwingine. Mfano yeye ashakwambia kitu mu'rab ni kinachobadilika haraka. Wewe hapo utafahamu kwa oh, kwa hivyo ambacho kwamba hakibadiliki haraka chakaa kwenye sehemu moja, hichi ni mabni. Kwa hivyo kufafanuka hiki kingine ni kuelezea hiki kimoja, yani ukielezea hiki kimoja tayari hiki kingine kisha kawazi. Waqad taraka almuallifu bayana albinai, mwenye ajurumia hakubainisha, aliacha. Wa nahnu nubayinuhu laka ala tariqati allati bayyana biha al-i'raba, na sisi tutakubainishia hapa kwa njia ile ambayo kwamba ule mfumo ambao kwamba tumekubainisha i'rabu, basi tutakugusia katika albina. Lilbinai maana yani bina kilma kujengeka kwenye hali moja, au albina kilma kenyewe cha bina kina maana mbili. Ahaduhuma lughawiyun, maana ya kwanza ya kilugha, wal akharu istilahiyun, maana ya pili ni kimasikizano ya wanazuoni. Fa amma maanahu fi lughati, ama maana ya albina katika lugha, ibaratun ni maelezo an wad'i shay'in ala shay'in ala jihatin yuradu biha thubutu walluzumu, ni kuweka kitu juu ya kitu kwa mfumo ambao kwamba au kwa njia ambao kwamba kwa sampuli ambao kwamba wapendelea kile kitu kuthabiti na kulazimu. Mfano kujenga nyumba, kuweka bloki baada bloki bloki, we kule kuweka bloki baada bloki, maana yake takazithubutu zishikane vizuri, lazimu hali moja, ule ukuta ujengeke vizuri, ndio kujenga huko. Hiyo ndio maana yake ya kilugha. Kisha akasema wa amma maanahu fi listilahi, ama maana ya bina katika masikizano wanazoona hao, fahuwa luzumu akhiri lkalimati halatan wahidatan, ni kulazimu mwisho wa kilma hali moja, kilma kikawa kimelazimu hali moja, lighairi amilin wala i'tilali, pasina amil wala kufanya i'tilali, kimelazima hali moja tu, si kwa illa ya kisarfa wala si kwa amil. Si tumesema kitu ingiliwa na amil kikabadilisha ile haraka ya mwisho, tukatoa mfano wa ismu, tukatoa mfano wa fi'li, fahamiana sio? Jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin, ile dali katika Muhammad imebadilika hivi na hivi kwa sababu ya amil nyuma. Asema yusafiru fi'lu mudari ni marfu'un, amili yake ni ile tajarrud min an-nasib. Lan yusafira ni mansubun fi'lu mudari, re ona imeingia fataha. Lam yusafir imeingia sakna, sasa hapo ni majuzumun kwa sababu ya lam. Sasa kilma hiki ambacho kwamba kimebadilika haraka kimeenda hivi na hivi hivi ni mabni, ni mu'rab afwan. Sasa kilma ambacho kwamba kitakuja kitalazimu hali moja, wala kule kulazimu sio kwa ati kimesababishwa na amil, haihusiani na mambo ya amil kabisa, kenyewe kimekuja hivyo. Wadhalika, na hilo kaluzumi mundhu, kama kulazimu mundhu wa haithu adhamma. Mundhu kila soma mundhu ingiliwe na chochote, haihusiani na amil, ni mundhu mundhu mundhu, haithu haithu haithu, hakuna haitha haithu. Wakaluzumi aina, Wa kaifa alfatha, kama aina kaifa kulazimu fataha ni fataha tu, aina zaidun, aina anta, kaifa haluka. Wa min hadha alidahi, na kutokamana na huu ufafanuzi, taalamu wajua, anna alqaba albinai arba'atu, kuwa laqabu anna alqaba albinai katika tabi zingine usije ukaona bei imetiwa kasiri, huwa ni tabi, si wenye kitabu, yani si huu mtunzi kwa amekosea na hao, la, huwa ni wenye kuandika tu. Hapa kama hapa alqabi, kama una tabaa kama hii utaona imeandikwa alqabi, na sehemu nyingi utaona zimekosewa kosewa. Anna alqaba albinai arba'atun, laqabu za bina ni nne: as-sukunu walkasru wadhammu walfathu. Kwa laqabu za binai ni nne, ni sakna, yani maana yake kilma kilazimu sakna, ama kasiri, ama kilma kilazimu dhamma, au kilma kilazimu fatha. Sasa kwa nini kitu huwa ni mu'rab, ni mabni? Kwa nini? Wanazuoni kama ilivyo katika Alfia Ibn Malik, katika sharhi ya Ibn Aqili, Ibn Malik asema walismu minhu mu'rabun wa mabni lishabahin min alhurufi mudni kashabahi alwadhi'i fi ismi jitana walma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin an alfi'li bila ta'athurin wa kaftiqarin usila. Ametaja hizi sababu kwa nini kitu huwa ni mabni, akasema walismu minhu mu'rabun wa mabni, jina jamani kuna mu'rab na mabni, akazungumza kuhusu jina. Kisha akasema sababu ni nini? Akasema lishabahin min alhurufi mudni, kwa sababu lile jina kufanana na harufu, kwa sababu harufu kaida yake ni mabni. Harufu yoyote ni mabni, kaida ya harufu, asli ya harufu ni mabni. Sasa akasema, ndio maana Ibn Malik akasema kullu harfin mustahiqun lilbina wal aslu fil mabni an yusakkana, katika alfia huko. Kwa hivyo jina ukiliona limekuwa mabni ujue limefanana na harufu. Kufanana mimi? Akasema kashabahil wad'i fi ismi ji'tana wal ma'nawi fi mata wa fi huna. Ashabahu alwad'i, weko la lile jina limefanana na harufu. Fi ismi ji'tana, kama mfano mimi nikisema ji'tu, nimekuja, hii te hii tu itaul fa'ili ni ismu, lakini ni mabni. Tamam? Ni mabni. Kwa nini ni mabni? Kwa sababu weko lake limefanana na harufu. Kivipi? Sababu tu ni mimi, ni jina hilo, dhamiri yangu ni jina, lakini imekuja harufu moja tu, na kitu chenye kuwekwa kwa harufu moja ni harfu. Sasa kwa kuwa jina hili la tu limekuja kwa uweko kama la harufu, likawa ni mabni. Kwa ufafanuzi zaidi, katika elimu ya Kiarabu au katika istiqrai tam ya Waarabu wanazuoni, jina ni harufu tatu jina na kuendelea mbele. Na ukiona jina limekuja harufu mbili, ujue kuna kitu kimepunguzwa pale. Kama mfano yadun, maana kusema jina ni harufu tatu, sema mbona yadun damun? Yadun damun zote kuna maharufu pale zimeondoshwa. Ndio maana hata kwenye jamu wasema aidin, na jamu ya damu wasema dimaun, ile hamza kule imetoka wapi? Maana kuna vitu kuna harufu imeondoshwa. Sasa asli ya jina lije na harufu tatu, lakini tu na dharabna, ile na ni ismu, lakini imekuwa mabni kwa sababu wadhi, weko lake la harufu mbili, na tu weko lake la harufu moja limefanana na weko la harufu, na harufu ni mabni. Kwa hivyo haya majina mawili nao yakawa ni mabni kwa sababu ya kufanana na harufu katika weko, sampuli ya kuwekwa. Kwa hivyo akasema kashabahi alwadhi fi ismi ji'tana wal ma'nawi fi mata wa fi huna. Kama mfano mara nyingine ismu huwa ni mabni kwa sababu ya kufanana na harufu katika maana. Vipi? Ibn Malik anatoa mfano wa huna. Huna ni ishara, sawa? Akasema alikuwa itafutwe kitu kiwekwe, mfahamiana. Huna Maana yake ni ishara, na ishara inao harufu yake. Tumefahamiana? Ishara tayari inao harufu yake, istifhamu tayari inao harufu yake. Kwa hivyo katika ashabahu lmanawi akaika mambo mawili tuwafafanuzi zaidi. Ashabahu lmanawi, yani maanake jina kufanana kimaana na harufu. Mfano ishara, istifhamu, hizi ni maana za harufu, hizi ni maana za harufu, ulikuwa ziwekewe harufu yake. Lakini ikaja huna ikawa ni ismu. Kwa nini isiwe ni mu'rab, iwe ni mabni? Kisha utasema ya hii ni ismu lakini mabniu kwa sababu imefanana na harufu kwa maana, kwa sababu maana ya ishara, kwa sababu maana ya sharti tayari kuna harufu yake imewekewa ifanye kazi ya sharti, pana harufu tayari imewekewa ifanye kazi ya istifhamu, pana harufu tayari imewekewa ifanye kazi ya ishara. Sasa hii huna imejileta hapa ni ismu, lakini imekuwa mabni kwa sababu maana yake yahusiana na harufu, kwa sababu al-ishara, al-istifham, al-sharti ni vitu ambavyo kwamba ni maana za harufu hizo zimewekewa. Kama mfano istifham, kilima cha mata, mata huja ikawa ina maana istifham, sah? Na mata huja ikawa ina maana ya sharti. Sasa maana ya istifham na maana ya sharti, hizi maana mbili tayari zina harufu yake tayari, ambapo kama mfano istifham pana hamzatul istifham, sharti pana in, harfu sharti. Sasa kuja mata, harufu tatu, mim te ye, mata, kasema hii ni mabni. Kwa nini? Kwa sababu imefanana na harufu kimaana, kwa sababu maana iliyobeba mata ni maana ya harufu, alikuwa tayari kuna harufu yake iwekwe kule. Sasa wanazuoni wakasema kunao jina limebeba maana ya harufu ambao ipo, na panao jina limebeba maana ya harufu ambao kwamba haipo, ulikuwa taka na iwekwe. Ambao ipo ni kama mfano mata imebeba maana ya sharti, ambao kwamba sharti ina harufu yake ambao kwamba ni in. Kama mfano mata takum ni sharti, sawa? Na mata hii ina maana ya istifham. Lau utasema mata taqumu, lini wasimama. Lakini mata hapa kwa maana ya istifham tayari imefanana na harufu ambayo kwamba iko, ambayo kwamba ni hamza. Tumefahamiana? Kwa hivyo yawezekana jina likafanana maana na harufu, harufu ile iko tayari yenyewe yenye kubeba maana ile. Lakini pia yawezekana ikaja ismu ikawa ni mabni kwa sababu imefanana na harufu, maana ya harufu ambayo kwamba haijawekwa, ulikuwa atakana iwepo. Kama mfano huna, tumefahamiana sio? Kama mfano huna alishara, alikuwa taka iwekwe harufu moja iwe yatekeleza hiyo maana. Kwa hivyo huna ni mabni kwa sababu ya kwa mabni, kwa sababu imefanana na harufu kimaana. Kwa hivyo sababu ya kwanza shabahu alwadhi, kufanana kiweko. Ya pili kufanana kimaana. Ya tatu Ibn Malik akataja nini? Wakaniyabatin anil fi'li, kuketi niaba ya fi'li bila taathur, bila kuathirika na amili. Kama mfano asmaul al-af'ali, sah, ma ni mabni zote, sababu imeketi niaba ya fi'li bila taathur, pasina kuathirika na amili yoyote. Kama mfano mimi nikwambia nazali shuka, au nazali zaidan, au daraki zaidan, mdiriki zaidi. Mefahamiana? Daraki kwa maana adrik ni ismu fi'l amri, lakini ni mabni, kina haihata kina nini zote zile. Ngine wakaftiqarin, huja ni kitu ni jina lakini likafanywa mabni kwa sababu limefanana na harufu, kwa sababu ya iftiqar. Iftiqari ni wewe kuwa wahitajia kitu. Mfano harufu kila siku ndo inahitajia iungwe ungwe. Sasa linapokuja jina, lile jina lenyewe pia lina iftiqari, halikamiliki maana mpaka liwe na iftiqari, tayari huwa ni mabni kwa sababu limefanana na harufu katika iftiqari. Mfano alladhi, alladhi ni ismu mausul, kila siku tuaribu alladhi ismun mausul, ismu mausul, sawa. Lakini mbona ni mabni?
Kwa sababu imefanana na harufu, kwa sababu ya iftiqar. Iftiqar nini? Alladhi, kila siku yataka silatul mausul. Jaa alladhi mata, jaa ni fi'lu madhi, alladhi ni ismu mausul mabni ala sukuni fi mahali raf'i, ndo faili ya jaa. Kisha ismu mausuli yataka aidi, yataka na sila, lazima ipatikana silatul mausuli chenye kuunganisha alladhi, ambaye kwamba huwezi kuwa jaa alladhi, amekuja ambaye kwamba, lazima watu watasema amekuja ambaye kwamba amefanya nini sasa? Yahitaji ya sila ya alladhi mata. Hii mata ndio jumla ya mata ni silatul mausuli, aidi yake ni dhamir mustatir, yani alladhi mata, yani huwa yo huwa yarudi kwa alladhi. Hizi ndo taja aliotaja Ibn Malik kufafanua katika alismu minhu mu'rabun wa mabni, akasema walismu minhu mu'rabun wa mabni lishabahin min alhurufi mudni kashabahi alwad'i fi ismi jitana walma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin ala alfi'li bila ta'athurin wa kaftiqarin usila. Kisha Ibn Malik akasema wa mu'rabu alasma'i ma qad salima min shabahi alharfi ka ardhin wa suma, majina mu'rab ni yale ambayo kwamba yamesalimika na kufanana na harufu katika hizo sehemu, ka ardhin wa suma, kama hivyo. Kisha akaelezea harufu zote zastahiki kujengewa, yani kwa mabni, wa kullu harfin mustahiqun lilbina wal aslu fil mabniyi an yusakkana. Kila harufu yoyote kwanza ni mabni, yastahiki kwa mabni. Kisha akasema wal aslu fil mabniyi an yusakkana, asli ya mabni ni itwe sakna, kwa sababu sakna ndo ina khifa yani. Lakini yawezekana zingine zikatoa dhumma, ndio Ibn Malik akasema wa minhu dhu kasrin wa minhu dhu fathin wa dhu kasrin wa dhamka aina haythu amsi wasakinu kam. Wa minhu dhu fathin, Ibn Malik akasema pana miongoni mwa mabni zenye fataha kama aina, kaifa. Wa dhu kasrin, pana zenye kasiri kama amsi. Wa dhamna, zenye dhumma haithu, mundhu. Wasakinu kam, yenye sakna ni kama kam. Hii ndio mabni. Kwa ufupi nimependa kushirikiana katika darsa hii kwa maelezo haya mafupi, lakini ukitaka zaidi nenda kasome sharh yoyote ya Ibn Malik, Alf Ibn Malik na vitabu vingine vya nahau vingi ambavyo kwamba vimeelezea masala mabni. Wengine wamefanya tashjiri, ni zipi mabni? Almudhmarat, kwanza dhamiri hizi zote ni mabni. Zipi mabni? Asmaul af'ali zote ni mabni. Ni zipi mabni? Asmaul ishara zote ni mabni. Ni zipi mabni? Asmau sharti mabni, asmaul istifhami mabni, asma almausula hizi mabni. Kwa hivyo lazima tuchukue darsa hii kama mukabala wa almu'rab. Mpaka hapa tutakoma katika kipindi chetu cha leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.